Msanii Juma_jux, mkali wa R&B kutoka nchini Tanzania, pamoja na Priscilla Ojo, mtoto wa mwigizaji maarufu nchini Nigeria Iyabo Ojo, wameunganisha mataifa haya mawili kwa ndoa ya kipekee iliyotikisa mwishoni mwa juma. Sasa wawili hawa walifunga ndoa kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 7 Februari katika jiji la Dar es Salaam, na tangu wakati huo wamekuwa na mfululizo wa sherehe za ndoa, na hivi majuzi tu walifunga ndoa ya kimila ikifuatiwa na white wedding, ndoa ya kisasa huko nchini Nigeria. Sasa unaweza kujiuliza mbona wamefunga ndoa zaidi ya mara moja? Vizuri, sasa video hii imekupa sababu kwa nini. Mosi, tofauti ya kimila. Priscilla anatoka Nigeria na Jux anatoka nchini Tanzania. Kila nchi inayo mila na desturi zake katika harusi. Ndoa ya kimila iliyofanyika huko nchini Nigeria mwishoni mwa juma ni sehemu ya utamaduni wa Nigeria. Bwana harusi na bibi harusi wanavaa mavazi ya kitamaduni pamoja na kufanya mambo kadhaa ya kitamaduni kama vile kuvunja tunda la kola pamoja na kula chakula cha asili cha egusi. Namba mbili ni dini. Ikiwa mmoja au wote wawili ni Waislamu, basi wanaweza kufunga ndoa ya Kiislamu, yani nika. Tatu ni familia na mashabiki kutoka mataifa mawili. Ni kawaida kufanya harusi moja Tanzania na nyingine Nigeria, ili kila upande usherehekee kwa namna yao. Lakini sababu ya nne ni hadhi. Wote wawili ni watu maarufu, na kawaida watu maarufu wanafanya sherehe zaidi ya moja ili kukidhi mahitaji ya mashabiki zao na jamii zao kiujumla. Sasa kwa wewe ambaye umeoa, hebu tuambie hapo chini katika maoni, ulifunga ndoa ngapi? Na kama haujaoa, tuambie una mpango wa kufunga ngapi? 2, 3 au moja tu inatosha.